Nitaijenga upya Zanzibar. Hiyo ni kauli yake Rais Dr. Shein akifunga kampeni, ambapo amesema ataijenga Zanzibar upya. Uwekezaji kuimarishwa, kuwapa fursa za ajira vijana, uchaguzi kufanyika kwa amani, utulivu. Samia asema UKAWA hakitambuliwi na tume kisichaguliwe. Mama Fatma aonya wanaolitumia vibaya jina la marehemu Karume. Na pia kuna habari picha hapa inaonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye pia ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM, akizungumza na wana CCM na wananchi wa Zanzibar katika mkutano wa kufunga kampeni ya CCM. Hiyo ilikuwa ni jana katika uwanja wa Demokrasia katika Kibanda Maiti mjini Unguja. Hiyo ni gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Tukiachana gazeti hilo, tazame gazeti Habari Leo. Habari kubwa inasema leo ni leo. CCM kufunga kampeni mikoa 7 kiteknolojia, UKAWA mkutano wa mwisho viwanja vya Jangwani, mahakama yapiga marufuku kulinda kura mita 200. Habari kamili ni ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini Lowassa awaombea kura wabunge madiwani wa CCM. Hiyo ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lowassa awaombea kura wabunge na madiwani wa CCM. Dr. Magufuli ndiye mshindi, ni kauli ya Rais Jakaya Kikwete, na ukurasa wa 8 ndipo inapatikana habari hiyo. Mtanzania fikra ya kinifu mita 200 marufuku. Lakini habari nyingine nasema fainali mikakati 16 ya Ikulu ya Lowassa. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Lakini Kikwete awananga UKAWA ni habari inayopatikana pia ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Magufuli afunika da, asema mafisadi wanamkimbia CCM. JK amtabiria ushindi, amtaka asiogope. Dr. Shein Samia wamaliza kazi Zanzibar. Ndivyo linavyoandika gazeti Raia Tanzania ukurasa wake wa mwanzo. Lakini Chadema wamsingizia Slaa, UKAWA wapata mapigo mawili, ni ndani ya saa 24 tu kabla ya uchaguzi mkuu. Ni yepi hayo? Basi habari kamili ukurasa wa 4 wa gazeti hili Raia Tanzania. Sauti ya Jamii, Jambo Leo. Asanteni da. Kikwete asema Dr. Magufuli rais wa awamu ya 5, bodaboda kutengenezewa njia maalum kuingia mjini. Ndivyo linavyoandika gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mwanzo. Lakini kulinda kura mita 200 yapigwa marufuku, ni habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo ndipo inapatikana. Nipashe Mwanga wa Jamii, Magufuli afunika da. Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli afunika jiji la Dar es Salaam katika mkutano wa mwisho katika jiji hilo. Habari kamili inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini mwisho wa CCM kesho ni kauli yake Lowassa akizungumza akiwa huko Ifakara. Mgombea urais kupitia Chadema amesema wakati wa kuiondoa CCM madarakani ni kesho Jumapili. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe. Sauti ya Watu Tanzania Daima, msinunuliwe. Lowassa asema CCM wameshikwa pabaya, wanahaha kununua mawakala. Sumaye awapa somo zito. Habari kamili ni ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini mita 200 marufuku, mahakama imetoa tamko hilo, ambapo inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili hukumu kamili kuhusiana na mita 200. UKAWA wa ukataa mfumo wa kura. Habari kamili pia ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili, ambapo pia kuna habari picha hapa inamuonyesha mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo anayeungwa mkono na UKAWA Edward Lowassa akiwahutubia wananchi wa kata ya Ruaha mkoani Morogoro katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa Temu. Hiyo ilikuwa ni jana. Ni Tanzania Daima ukurasa wake wa mwanzo. Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa inasema tumemsikia, tumemwelewa, tumemkubali, anatosha. Ndivyo anavyoandika gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mwanzo, ambapo Magufuli chaguo sahihi kwa urais ni kauli yake waziri mstaafu Msuya. Ni gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwanzo. Daily News ukurasa wake wa mwanzo, dakika za lala salama, kampeni za ugombea viti vya uongozi mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mita 200 marufuku, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini vile vile vita dhidi ya umasikini pamoja na rushwa ndiyo kipaumbele pia cha Dr. John Pombe Magufuli katika gazeti la The Daily News ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, CCM yamaliza kampeni zake Dar es Salaam. Lakini vile vile Magufuli asema ataendeleza yale yaliyoasisiwa na serikali ya awamu ya 4, aendelee asisitiza juu ya ahadi zake juu ya makundi mbalimbali. Ukiachana habari hiyo, inasema Anasema nitalisogeza taifa mbele, ni kauli yake Lowassa. Asema atainua uchumi, lakini vile vile atapambana na rushwa. Ni katika gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, ndivyo linavyoonekana kwa siku ya leo. Tugeuze magazeti haya tutazame kwa upande wa michezo na burudani, ambako moja kwa moja tuanze na gazeti The Guardian ambapo tunaambiwa mechi za TP Mazembe zaisaidia Taifa Stars, lakini kuondoka kwa Maguli Simba wenyewe tayari kuwaleta mzozo ndani ya klabu hiyo. Ndivyo linavyoandika gazeti The Guardian kwa upande wa michezo na burudani. Lakini JK amefanya mengi sana kwa upande wa michezo na burudani, ni kauli yake by Daily News upande wa michezo na burudani nasema ligi kuu yasimama kupisha uchaguzi mkuu, lakini vile vile kuna habari nyingine inasema mashindano ya mpira wa wavu kwa upande wa ufukweni yasimama kama ilivyokuwa kwa michezo mingine kupisha uchaguzi mkuu. Lakini kimataifa, Chelsea mawakili wa Chelsea wasimamia Mourinho juu ya ile hukumu yake aliyoipata kule katika kutoka FA. Tukiachana na gazeti la Daily News, ndio upande wa gazeti Uhuru, upande wa michezo kila kona Magufuli, ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru. Lakini Mwanza hapatoshi leo, ndivyo linavyoandika gazeti Uhuru upande wa michezo na burudani. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, kocha Yanga atahadharisha nini? Basi gazeti hili Tanzania Daima lina undani wa taarifa hiyo. Lakini Lowassa ahidi makubwa sekta ya michezo na sanaa, faini ya mnyemelea papo ndio huyo wa Simba. Lakini gazeti Nipashe upande wa michezo na burudani, Yanga yaingiwa hofu michezo ya ugenini, mipira tatizo VPL, ni kocha wa Simba anasema hivyo. Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Magufuli ataipeleka michezo mbele, ni kauli yake Kikwete. Lakini hatuna mpango wa kumtimua Dylan Kerr, ni Simba hao wanasema hivyo. Raia Tanzania upande wa michezo na burudani, United City za kamiana ni katika mchezo wa kesho, lakini Simba hali si shwari. Habari kamili ni ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Michezo upande wa gazeti la Mtanzania, Maguli awapa presha Ngoma, Tambwe na Kiiza. Mayanja awekewa njia panda Coastal Union. Habari Leo upande wa michezo na burudani, Prisons wazua jambo Simba, Yanga sasa wawazia kimataifa zaidi, ni gazeti Habari Leo upande wa michezo na burudani, ambao nao pia kimataifa linasema nafasi ya Blatter moto mkali. Habari kamili ukurasa wa 29 wa gazeti la Habari Leo. Michezo na burudani Zanzibar Leo, tamasha la Zifu 2016 litakuwepo. Profesa Mhando asema milango ya maombi imefunguliwa, lakini ulimwengu aiwota Algeria. Ligi daraja la pili, taifa ruksa inaweza kufanyika. Upande wa magazeti yanayoandika habari za michezo pekee, tukianza na gazeti Bingwa, Yanga one touch, Pluijm ataka pasi za fasta, apika upya mastraika, lakini hirizi ya ndoo yaundiwa kamati. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini Simba yawapigia hesabu Ngoma na Wawa. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili Bingwa. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi, kubwa likisema kimenuka, Van Gaal Wenger watofautiana live, lakini hamna nidhamu, ni Jose Mourinho anasema hivyo. Hii inatoka huko London katika gazeti hili Bingwa.